Kujaribiwa, utamshinda ibilisi aje? Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ukuwe mtu wa kusoma lile neno, ni lazima ukapata kulisoma na ukaweke, usisome kama novel. Bwana Yesu asifiwe. Mostly unaweza soma hivi na kuwe umesoma ndio, lakini hakuna chochote ambacho kimeingia ndani yako. Umesoma tu kama gazeti mahali pale. Hata gazeti kwa afadhali nje utaona Laila mahali pale na umkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuliweka tu katika moyo wako ukisema niliona kwa news kukiwa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa kulisoma na ukaliweke yale maneno, ukawaweke katika moyo wako, ukayatafakari, ukayatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuongoza na yatakuendesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukuwe mwombezi, upende maombi. Kama wewe si mwombezi utashinda aje? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukakuwe mwombezi ili ukapate kukua kiroho. Lazima upende yale maombi. Utakapopenda maombi utakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe upendi maombi, upendi kusoma neno, utakuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tu ukisema, mi naona hiyo kanisa ni kama halina Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe umepoa, ni wewe umekosa moto ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Saa ya kusoma neno ama saa ya maombi, uko pale kwa DJ ya Pro, unaangalia vile mahali pale wanapigana. Uko mahali pale, maybe uko kwa mshene, maybe unaenda kule kuongea na watu mambo ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale utakuwa na hali ya kupoa kabisa, ukuwe huwezi kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So ili ukakuwe kiroho kama mwanarika, ni lazima ukatoke katika zile viketi, zile viketi ambazo hazimpendezi Mungu, zile viketi ambazo zinanena mambo ambayo hayamhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa na hali ya kuinuliwa, utakuwa na hali ya kubarikiwa, na hata utainulia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mwanga utang'aa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwanarika mahali pale, ni lazima ukapata kupenda maombi. Kwanza kama wanarika, Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hauna mambo mengi ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuwa katika ile position. Ukisikia tuko na maombi mlimani, tuko na maombi mahali fulani, tuko na maombi mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ule mstari wa kwanza mahali pale, kutaka ili kuchochea ule moto. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni moto wa maombi, ukapate kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu usipokuwa na hali ya kuomba, huwezi kukua kiroho. Ukiogopa maombi utapoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa kiroho, usomi neno, uombi, mahali pale utakaa dormant tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kuwa na ushirika na Wakristo wenzako. Hapa fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ushirika na Wakristo wenzako. Kivipi? Kama siku ya leo tulikuwa na semina. Bwana Yesu asifiwe. Semina ya wanarika, semina ya Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Most of them wako kwa nyumba, wengine ni watoto wa shule, lakini ukiangalia wako kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kivipi? Sasa kwa mfano, huu ni moto, umeweka kuni. Hizo kuni umeweka zikiwa mingi. Unapochomoa moja, hiyo moja haiwezi waka ikiwa peke yake, lazima itapoa. So na wewe unapojitenga ukiwa peke yako, Bwana Yesu asifiwe, mahali pale utapoa hivyo hivyo kama ule moto, ule kijiti vile kinapoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnapokusanyika mkiwa wengi, mahali pale mnatiana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini most of the wanarika wamekuwa na tabia ya tukienda kule kwa zile vikundi, Bwana Yesu asifiwe, huko ndiko wanahudhuria kwanza wakifurahi, kule ndiko wanahudhuria wakiwa yani wako happy kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa ni mambo na kanisa, unakuwa na hali ya kukunja uso, unaogopa hati marafiki zangu watanisema nini. Bwana Yesu asifiwe. Utapoa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Utapoa mahali pale na Mungu hata kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki mahali pale ukisema hakika mimi niko hivi, mimi niko hivi, kanisa liko hivi, mchungaji ako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si Mchungaji ni wewe. Hapa unaanza kusema, hey, mimi ni kama nilirogwa. Ulirogwa na nani? Wewe ndiwe mchawi wa kwanza kujiroga. Bwana Yesu asifiwe. So toka katika hizo viketi. Unaposikia kuna mkutano unaoendelezwa mahali, Bwana Yesu asifiwe, wa kikanisa, mahali pale unganika. Kunalo neno moja hivi tu, hata si mbili, litakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Litabadilisha maisha yako, litakubadilisha kabisa, hata ndoa yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na yale maisha ambayo unaishi yakabadilike, sababu unaweza kuwa unaenda tu ukifuata watu, hati ni vikundi tu tunafuatana tu. Bwana Yesu asifiwe. Munaenda kule, Bwana Yesu asifiwe. Na hakika wewe anga yako haiendani na wale, lakini juu unaogopa kuambiwa hati yule anajifanya, hati yule ako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na hali ya kufuatana na wao, unakuwa na hali ya kutembea na wao, lakini mahali pale wewe unasikia tu mahali hapa siko mimi, siko comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko lakini sistahili kuwa mahali hapa. Lakini unapigana na moyo wako tu, unapigana na unapigana, na unapozidi kupigana mahali pale ndipo watakuja wakufunze, wakwambia, hebu fanya hivi. Maybe walikuwa wanavuta bagi, waanze kukuambia hebu vuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usikie vile tunasikianga. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku uvute, na ungekuwa katika ule mkutano haungekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa katika nyumba ya Mungu haungekuwa hivyo. Haungeambiwa uvute ati onja. Unaonja nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kukua kiroho, unganika na Wakristo wenzako, unganika mahali pale na wao, utainuliwa, utafunguliwa, na hata utakuwa mwanga, utaangazia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanaokuhitaji, lakini bado uko pale pale, umenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuinua wewe kwa kusudio. Hajakuinua ukae hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuinua ili utoke pale nje ukapate kufua wengine ukiwaleta, lakini si kuwafuata zile viketi ambavyo wanavyokaa. Hizo viketi kataana nazo na uambie Mungu, ni wewe ninayekutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ile lingine ni kuwa balozi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa balozi wa Yesu kivipi? Uende ukitangaza matendo ya Yesu. Yesu anaokoa. Ukiambia watu, yaani unaweza kutana na mtu mlevi pale, badala ya kumtusi, uanze kumhubiria vile Yesu anafanya na vile anaweza fanya katika maisha yake ili akapate kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na hali ya kuwitness matendo ya Mungu ama matendo ya Yesu, hakika unainuliwa kiroho, unapewa nguvu zingine, unakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokutana, unapofika mahali ukutane maybe na mtu ako stranded, Bwana Yesu asifiwe, anjielewi, wengine wako huku tu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomfikia unaona ni kama hata wewe uwezi, unajiita mwanarika. Mwanarika. No, inuka, angaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anayekuhitaji mahali pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anayekuhitaji mahali pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inuka, tangaza matendo ya Yesu na utakuwa kiroho, utainuliwa mahali pale. Enda ukihubiria watu, hubiria walevi. Yule malaya alifunguliwa na akaenda akihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa chini. So na wewe usikae chini. Unapokaa chini, Bwana Yesu asifiwe, unafunika na ule moto utazima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule moto utakuwa na hali ya kuzima, utazima kabisa, na uanze kujiuliza, kwani mimi kitambo nilikuwa naomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba Mungu alikuwa anataka tu uende tu ukitangaza matendo ya Yesu, vile anaokoa, vile anaponya, vile anainua, vile anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ili akapate kukuinulia mahali pale, ili akapate kukubarikia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaponyamaza, unaponyamazia matendo ya Yesu, maybe unaona mambo, yani ukiona kitu kibaya Kama mshene, ndio unakuwa na hali ya kukimbilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na hali ya kusikia mambo na Yesu, Bwana Yesu asifiwe, yaani hata kuenda ukitangaza inakushinda. Kwa nini? Unauliza wenzangu hawako katika hii kikundi, hawako katika kanisa, watanionaje mimi nikiwaambia? Maybe watanitusi. Kubali kutusiwa ili ukapate kuinuliwa. Kubali kudhihakiwa ili ukapate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakutawala na atakuendesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia itakusaidia aje kukua kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni kama kitabu cha mwongozo ama guidebook. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo linatuongoza, linatuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Linatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Linatusaidia. Unakuwa na ile hali ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Inapokea ule uwezo wa kushinda dhambi. Unapokuwa na hali ya kusoma ile neno, likishakolea ndani yako, ikiingia katika moyo wako, unakuwa na hali ya kushinda dhambi. Itakuwa inakuongoza tu, itakuwa inakuongoza tu. Haitakuwa na hali ya kukuachilia. Hata ukienda kutenda hivi, uone hapa hakika natenda mabaya, hii ni dhambi ambayo ninaifanya, utakuwa na hali ya kustuka na utarudi nyuma, kwa sababu neno linakuongoza, limekolea ndani yako kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Limekolea ndani yako kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukapate kufungua nami katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza, wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani kijana ajisafishe akilifuata njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale utakuwa na hali, kama unataka neno la Mungu likapate kukolea ndani lako, ni pale kitu ya kwanza utakuwa na hali ya kutii mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile neno likakolea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile neno likapata nafasi katika moyo wako, sababu hilo neno haliwezi likakaa ndani yako kama hakuna kutii mahali pale. Haiwezi ikakaa ndani yako kama hakuna kutii hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unaambiwa kesho ni siku ya kwenda kuosha kanisa. Kesho tunaenda mlimani. Unasema ni sawa, nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua tu katika moyo wangu mimi sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale umekosa kutii, umesema tu lakini hukufanya. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na hali ya kutii, lile neno nalo yani inakuanga imekolea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa uwezo wa kutii. Unapolisoma linakupa uwezo wa kutii mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So unakuwa hata haung'ang'ani mahali pale. Ukiambiwa leo tunaenda mahali fulani, wewe uko katika mstari wa kwanza. Kwa nini? Neno linakuongoza na likakupa uwezo wa kutii. Hautakuwa na hali ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi wanarika wamekuwa na hali ya kutotii hata kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa na hali ya kupeleka wazazi katika mambo magumu sana. Sababu mzazi atakwambia enda ukafanye lile. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika wewe unamwambia, hey mama, hujui hiyo imepitwa na muda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni majenzi. Bwana Yesu asifiwe. Utaona tu mzazi ndio huyu amekuletea. Acha nipeane mfano wa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukuambia, yani ule mwanarika anakuambia kama mzazi, yaani hii nguo mama ndio umeona, hizi ni za mashosho, zishapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni majenisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wewe mwenyewe unasema mimi ndio nataka kujinunulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unanunua, unasema juu mama anataka nguo refu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unanunua nguo, ni sawa, ni refu, lakini ile nguo umechukua imechukuliwa power saw, imewekwa sliti mpaka kwa waist. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale Wewe ni nini umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Ulikosa kutii kwa sababu ulichoambiwa na mzazi, Bwana Yesu asifiwe, hukulifanya. Kwa hivyo neno la Mungu aliko ndani yako. Neno la Mungu linakuongoza kwa kutii, linakupa uwezo wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapolikosa ndani yako huwezi tii chochote. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ukalisome lile neno na likapate kukaa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Likapate kukaa katika moyo wako. Utaambiwa hebu tuende uende ukachote maji mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale kuna chukuanga dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaenda lisali moja. Umeenda mahali pale kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Umekosa kule kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiulizwa unaanza kusema mimi kama mwanarika, mimi unanisumbua madhe ama padhe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unanisumbua sana? Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale umekosa ile neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Umelikosa ndani lako. Unapolikosa sasa, hizo ndizo consequences. Bwana Yesu asifiwe. Kunalo vitu 6 ambavyo ni chukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Naam, 7. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni machukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kile kitabu cha Methali, Methali 6, naweza somewa tu. Methali 6 mstari ni ule wa 16 mpaka wa 19.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kuwamwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale kunazo vitu 7 ambazo ni chukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika wamejaa na ulimi wa uongo, wamejaa uongo, wamejaa chuki, wamejaa fitina. Bwana Yesu asifiwe. Uongo unatumwa tu pale dukani na unarudi unasema kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulikuwa unaogopa juu masaa nimeenda mingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa juu sababu unaogopa kuulizwa mimi nilikuwa wapi. Ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kuulizwa. So ndio una create uongo ambao unatoshana na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue hayo yote ni chukizo, ni chukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu likishakolea ndani yako, huwezi kuwa nayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tu unakuwa na hali ya kuwa na ule uongo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulitumwa ukaenda masaa mawili mahali ambapo ni for 30 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda maybe ukakutana na ule boyfriend wako ama girlfriend wako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu unakuja unatunga uongo. Kama ulikuwa umetumwa maji, unaenda kuambia mzazi ati mahali pale tulipata watu wengi, tukapata maybe maji imeisha, Tungojee mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So ule uongo unao create ndani yako unaonyesha wazi ya kwamba neno la Mungu haliko ndani lako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo neno nilikuambia linakupa uwezo wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hautatumwa na uende. Bwana Yesu asifiwe. Anachukia. Bwana Yesu asifiwe. Ile miguu inayokimbilia kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika wamekuwa na hiyo tabia ya kutenda maovu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na hali ya kutana na huyu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umekuwa kitu ingine mpaka kwa mtaa unajulikana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua si hao wako hapa, hapa ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ogopa ile miguu inayokutoa kwenda kutafuta dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miguu unaikata. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ukaitoe tu badala ya kuenda mbinguni na yote mbili na uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mbeta uende na moja na uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile miguu inayokimbilia kwenda kutenda maovu ni mbaya. Mungu anachukia sana. Mungu anachukia sana. Ina maana neno la Mungu halijakolea ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana neno la Mungu bado hujalisoma likakupa ule uwezo wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unapotii huwezi kuwa na hali ya kukimbilia uovu. Unapokuwa na hali ya kunyanyua miguu yako kwenda kutenda mabaya, hakika utakuwa na hali ya kukumbushwa tu. Malaika atakuwa na kukumbusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa unarudi mahali pale. Hautakuwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa unaenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisoma lile neno bado linakupa uwezo wa kuogopa dhambi. Linakupa uwezo wa kuogopa dhambi. Unakuwa uwezi ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Linakuwa uwezi ukaenda kutenda ile dhambi. Sababu gani? Ile neno limekolea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno likiwa ndani yako litakupa nguvu, litakupa uwezo wa kuogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Litakupa uwezo, litakumulikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika ile Zaburi 119 mstari wa 105. Nimekuambia mahali hapa unaweza dhania tulikuwa mahali pamoja. So Mungu kunacho kitu ambacho alikuwa anatarajia upate siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukapate kunisomea mahali pale ule mstari mmoja tu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Litakuwa na hali ya kukumulikia popote utakapoenda. Hilo neno likiwa ndani yako litakumulikia wewe, utakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na watu watakuwa wanakuja kwako kutaka kutapu tu ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kujua, tunaonanga huyu mwanarika wa fulani, mbona ni mwanarika lakini akai kama mwanarika? Ni mwanarika ambaye ako special mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Akai kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Yeye ako na neno la Mungu ndani yake. Yeye ako na neno la Mungu ambalo limekolea katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So hatakuwa na hali ya kuzunguka zunguka, hatakuwa na hali ya kuzunguka akitafuta kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa kuwa anajua neno la Mungu likiwa ndani yake, itakuwa na hali ya kumumulikia, litakuwa na hali ya kumuendesha, litakuwa na hali ya kumuongoza popote anapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na ile neno ndani yako, hautakuwa na hali ya kusumbua hata wazazi, hata viongozi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na hali ya kuwasumbua. Unapoambiwa na kiongozi, amuka, fanya hili jambo, fanya pasipo manunguniko, fanya kwa moyo mmoja, fanya kwa roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale Mungu atakuinua, atakutawala na hata atakuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Yaani ukiwa na nuru ya Mungu ndani yako, hiyo nuru ikikimulikia huwezi nungunika. Hata ukiambiwa enda ukaoshe choo, enda uoshe vyombo, enda upanguze viti, Bwana Yesu asifiwe, hautanungunika. Mwanarika, Bwana Yesu asifiwe. Shida iko mahali pale kwenu sababu ya manunguniko. Nunguniko, unanungunika, unanungunika dakika kwenda ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Unanungunika dakika kwenda ile ingine, unaanza kusema ni kama ninaonewa. Unaonewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kunacho kitu ukiona ukinungunika hivyo, jua kunacho kitu ambacho umekosa. Umekosa neno la Mungu ndani yako ambalo ni neno la kukumulikia. Umekosa nuru ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nuru inafaa inapoingia ndani yako na wewe uitembeze. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kitu, nuru ikiwa ndani yako utakuwa kitu cha kupendeza, mwanarika wa kupendeza katika mji wa kwenu, katika familia yenu. Sababu gani? Uko na mwanga wa Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mwanga wa Kristo ambao unakuangazia. Wakikutazama hivi, hata kama, Bwana Yesu asifiwe, wewe ni mwanafunzi, wanaanza kukuuliza unafanyanga kwa kampuni gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili hali wewe ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nuru ya Bwana inakuangazia. Fanya jambo pasipo manunguniko. Fanya jambo pasipo kuona mwenzako ni kama ako pale. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kile ambacho unapewa ni kama hautafanya siku ingine. Mungu akapata kukuinua, Mungu akapata kukuendesha, na hata akapate kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale unapata tuko mostly katika TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile neno hatulisomi. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno hatulisomi. Lakini ukiingia kwa TikTok hata masaa matatu